Na ameeleza vizuri masuala ya pensheni na sheria ya pensheni. Na pensheni inahusu makundi mawili. Kwanza inawahusu nyinyi wazee ambao katika hali ya kawaida mnapaswa kuwa kwenye pensheni. Kuna ambao wapo, kuna ambao hawapo. Wale ambao hawakuwahi kufanya kazi kwenye mashirika ya umma au serikalini hawapo kwenye pensheni. Kwa maisha yao Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Wale ambao walifanya kazi kwenye mashirika ya umma au serikalini au wakati huo sekta binafsi, ingawa sekta binafsi ilikuwa nyembamba sana, wanaweza kawa wamo kwenye pensheni. Wazee ambao walistaafu kabla ya mwaka 99, hali zao za pensheni ni mbaya sana. Kwa muda mrefu walikuwa wanalipwa pensheni 20,000 tu kwa mwezi. Baadaye ikapanda mpaka 40,000 na mwaka 2014 ndiyo ilifika 100,000. Tena kwa juhudi binafsi za yule aliyekuwa waziri wa fedha wakati ule anaitwa Mama Saada Mkuya Salum. Nakumbuka bungeni ilikuwa ni kashikashi kidogo yeye kuweza kusukuma hilo la pensheni kuweza kufika shilingi 100,000. Lakini bado ni kiwango ni kidogo sana na kinawahusu wachache sana ambao walikuwa ni watumishi wa umma au mashirika ya umma au waliokuwa kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo utaona kwamba wazee wetu wengi hamna pensheni kwa sababu hamkuwahi kufanya kazi kwenye shughuli hizo, ingawa shughuli zenu zilikuwa zinaingiza, zinatengeneza uchumi, lakini mfumo wetu ulivyokaa umekaa kwa namna ambayo kama haukuwa unafanya kazi ukalipiwa na serikali au na mwajiri wako, wewe huna pensheni kabisa. Na sasa hivi jumla ya watu 700,000 wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka. Vijana sasa wanaajiriwa watu 70,000 tu, kwa maana ya 10% ya watu ambao wanaingia kwenye nguvu kazi. Yaani nguvu kazi ni wale watu ambao ni kuanzia miaka 15 na kupanda juu. Kila mwaka wanaingia watu 700,000, lakini wanaopata ajira ni watu 70,000 tu, ambao ni takriban 10%. Kwa hiyo utaona kama tusipokuwa na mabadiliko ya kimsingi ya mifumo yetu ya hifadhi ya jamii, manake ni kwamba lile ambalo linawapata nyinyi sasa hivi kutokuwa na pensheni litawapata na watoto wenu, kwa sababu wasipoingia kwenye sekta rasmi hawataweza kujiwekea na kuwekewa akiba itakayokuja kuwapa pensheni. Hata hicho ni kiasi hicho kidogo ambacho mwenyekiti amekifafanua hapa, hiyo 25% ya mkupuo na nini, na hiyo miaka 12 na nusu, hata hiyo itakuwa ni kwa watu wachache sana. Ni kwa wale tu ambao watapata bahati ya kuingia kwenye mfumo rasmi. Sasa hivi kwa ujumla nchini kwetu kuna jumla ya wafanyakazi walioko kwenye mfumo rasmi ni wafanyakazi 2,100,000. Kati ya hao 700,000 serikalini, waliobakia 1,400,000 wameajiriwa na sekta binafsi. Na hao ni 9% tu. Yani hao watu 2,100,000 ni 9% tu ya watu wote walio kwenye nguvu kazi ya nchi yetu. Ni 9% tu. Yani nguvu kazi ya nchi yetu ina watu milioni 23, yani watu ambao wana umri wa kufanya kazi. Sio wazee ambao hawana uwezo kabisa na sio watoto wa chini ya miaka 15. Watu wenye uwezo wa kufanya kazi ni milioni 23. Lakini ni 9% tu ya hao ndio ambao wapo kwenye nini? Wameajiriwa ama serikalini au kwenye sekta binafsi. Kwa maana hiyo ni kwamba hata hiyo sheria ya mafao Inahusu kundi hili dogo, 9% tu. Watu wengi nchini hawamo kabisa. Wakulima, watu ambao maisha yao yanategemea kilimo, pensheni yake yeye ni azae watoto waje kumsaidia, au kama kilimo chake kilienda vizuri ajenge kanyumba, awe labda na mifugo kidogo. Lakini akishafikia hana uwezo, hana nguvu tena ya kufanya kazi, hakuna msaada wowote wa dola. Licha ya kwamba yale mazao aliyokuwa anayalima yanachangia kwenye utajiri wa nini? Wa nchi. Yanachangia kwenye mapato ya nchi, yanachangia kwenye maendeleo ya nchi. Lakini huyu mkulima huyu, yani akishafikia tu miaka 70 tena hawezi kuinama tena kulima, ndio imetoka hiyo. Kwa kama Mungu hakumjalia watoto ndio basi tena. Wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara ndogo ndogo, hawa machinga hapa mnaoona Dar es Salaam kwenu hapa, na wenyewe sio kwamba hawakui, wataendelea kuwa vijana miaka yote, si wanaendelea kukua. Utafanya umachinga miaka 10, miaka 15, miaka 20, unachoka, au sio? Ukishafika miaka 60 tena 65, huwezi kukimbizana na vitu barabarani, si ndio? Inabidi urudi utulie. Katika hali ya kawaida ilitakiwa ukishafikia umri huo serikali ikuwezeshe uweze angalau usife na njaa, uweze kula, uweze kulala, uweze kuvaa na kadhalika. Sasa kwa yote haya ndio yanayoitwa hifadhi ya jamii kwa maana ya pensheni. Kwa tuna changamoto kubwa sana, ndio maana sisi chama chetu kama ambavyo mmeelezwa hapa na mwenyekiti, ndio maana chama chetu sisi focus yetu, yani kipaumbele chetu kikubwa ni hifadhi ya jamii, na haswa haswa hawa ambao sasa hivi hawamo kabisa, hawa ambao wanakatwakatwa sasa hivi, wanadhulumiwa dhulumiwa sasa hivi, tutawatetea. Na isingekuwa kesi juzi ya wenzetu mwenyekiti wa Chadema na mbunge yule Matiko, mwenyekiti alikuwa anatoa statement, alikuwa anaongea na vyombo vya habari kwa ajili ya kulieleza hili, kulieleza vizuri ili kupaza sauti ya kutetea watu ambao sasa hivi wanalipwa asilimia 25 tu ya mafao yao badala ya asilimia 50 kama ambavyo ilivyokuwa kabla. Kwa hawa tutawatetea, lakini chama chetu kinataka hali ngumu ya maisha ambayo nyinyi wazee mnayo sasa hivi msirithishe kwa watoto wenu utakapokuwa wazee, kwamba nyie sawa mmeumia, basi watoto wenu wasiumie, kwa kujenga mfumo madhubuti wa hifadhi ya jamii ambao serikali au dola itakuwa na namna yake ya kuchangia. Kwa wale ambao wapo kwenye rasmi wanachangiwa na waajiri wao na serikali na kadhalika. Kwa wale ambao hawapo kwenye rasmi, tutaweka mfumo kama tulivyoeleza kwenye Azimio la Tabora, tulivyoeleza kwenye ilani yetu ya uchaguzi, tutaweka mfumo ambao kama mchango ni 20,000 kwa mwezi, basi serikali ichangie 10,000 na mwananchi yule ambaye anatakiwa kujichangia achangie 10,000. Kwa serikali inamwekea akiba na yeye anajiwekea akiba. Maana yake ni kwamba nchi itakuwa na uwezo mkubwa wa akiba, na zile akiba ndizo zinazotumika kwenye uwekezaji mbalimbali, na ukifikia umezeeka, basi unaweza ukapata angalau kiwango cha pensheni cha kukufanya uweze kuishi. Lakini hapa katikati, kabla hujazeeka, ukiumwa uwe una uhakika utapata matibabu. Tumemsikia mzee hapa analalamika. Ni kweli serikali imetangaza kwamba ukienda Muhimbili au Amana au Temeke au Mwananyamala basi utapata matibabu bure, lakini tunajua adha ambazo mnazipata. Sisi tunataka tuondokane na hiyo hali kwamba ukiwa wewe na bima ya afya inayotokana na kuwa kwako kwenye hifadhi ya jamii, utachagua hospitali unayokwenda wewe bila kujali ni ya binafsi au ni ya umma, na utatibiwa na utapata na madawa na kila kitu bila shida yoyote. Sasa hivi tunajua wazee mkienda hospitali Namna ambavyo kwanza watu hawawajali kwa sababu wanaona watu wa bure wamekuja hawa. Kwa hiyo hamsikilizwi, hampewi madawa au mtasikilizwa hapo mnaandikiwa tu dawa, nenda kanunue. Lakini mkiwa kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii tutaweza kuhakikisha ya kwamba hayo yanakuwa. Lakini tuna wazee na takwimu hapa zimetolewa na mwenyekiti. Sasa hivi mwenyekiti, leo tunapozungumza kuna takriban wazee milioni 4 nchini. Wale ambao ni zaidi ya miaka 65 wako milioni 4 nchini. Sasa hawa hatuwezi kuanza kuwachangia sababu wameshafikia umri wa kufanyaje? Wa pensheni. Wataanzaje kuchanga tena? Hawa inabidi walipiwe moja kwa moja, wapewe na serikali pensheni moja kwa moja kwa wale ambao hawakuwa kwenye mfumo wa pensheni. Lakini hilo litawezekana tu iwapo sisi ambao hatujafikia umri wenu wa kustaafu tutakuwa wote tumo ndani ya hilo kapu la kuchangia pensheni. Ndio uwezekano wa kupata. Na sisi tutakapofikia umri wa kuwa hatuwezi kuwa kazini tena, umri umekwenda, ni wazee kama nyie, watoto wetu na wenyewe watafanyaje? Watatuchangia. Na kizazi kinachofuata na chenyewe kitachangiwa na kizazi, ndio pensheni inavyokwenda hivi. Na ndio maana sasa hivi Ulaya kuna shida ya pensheni. Pensheni Ulaya sasa hivi ni siasa kubwa, kwa sababu wazee ni wengi kuliko vijana. Kwa hiyo wanaokula pensheni ni wengi zaidi kuliko wanaoichangia ili wale waweze kula. Sasa hawa vijana sasa hivi wanasema da, sasa sisi tukifika kutakuwa na pensheni ya kutulipa kweli? Maana yake tayari sasa hivi wana struggle, hali ni ngumu. Huku kwetu Afrika kidogo tuna faida ya idadi ya watu. Muundo wetu wa idadi ya watu wanaita demografia yetu ni nzuri. Wazee ni wachache kuliko vijana. Bahati mbaya tu tulionayo ni kwamba hao vijana ambao wanatakiwa wachangie kwenye hilo kapu ili wazee mpate pensheni hawana kazi. Ndio maana serikali yoyote makini, wajibu wake wa kwanza unapaswa kuwa hawa vijana nguvu kazi bado wanachemka, wawe na kazi, wazalishe mali, michango yao iingie kwenye mifuko, nyinyi mlipwe pensheni. Vinginevyo itabidi serikali iongeze kodi kwenye mavitu fulani ili wawezeshe kulipa pensheni. Maanake tukisema tu wazee milioni 4 kila mmoja alipwe pensheni kwa mwezi shilingi 50,000 tu, inaweza kaenda mpaka bilioni 200 hivi. Wazee milioni 4 kwa pensheni 50,000 tu kila mmoja. Yaani mzee kila mwezi wewe kwenye simu yako unasoma M-Pesa au Tigo Pesa 50,000 chap kila mwezi. Kwa nyie wote nchi nzima ni kama bilioni 200, kama hesabu zangu ziko vizuri. Sasa hiyo serikali inazitoa wapi hizo bilioni 200? Lakini nyie wazee milioni 4 mna watoto wenu zaidi ya milioni 23 ambao wako kwenye kazi sasa hivi. Hawa wakiwa na uwezo wa kuchangia 10,000 tu kwenye kapu, 10,000 tu ni takribani zaidi ya mara 20 ya kiwango ambacho nyie mnapaswa kufanyaje? Kulipwa. Kwa hiyo taifa litakuwa lina uwezo wa kukusanya kwa hawa wengi, kuwalipa nyinyi kidogo na kubakia na kiasi kikubwa na kukitunza, kuwekeza kwenye kunakozalisha zaidi, ili na hawa wakifikia uzee kama wa mzee Maganja waweze kufanyaje? Kulipwa. Bahati mbaya sana sisi nchi yetu na watunga sera wetu na watu ambao tumewapa mamlaka sasa hivi hawataki kuingia kwenye mambo ya namna hiyo. Wanataka wafanye tu mambo ambayo watasema tu, leo nazindua daraja, ameenda daraja, kesho nazindua flyover, flyover, kesho kutwa na reli, mavitu hayo ya kuonekana, lakini sio kuwekeza kwa watu, kuwekeza kwenye taifa. Na pensheni ni uwekezaji kwenye taifa. Hifadhi ya jamii ni kuwekeza kwa watu. Na ukiwekeza vizuri kwenye hifadhi ya jamii unapata rasilimali fedha za kujenga hayo madaraja, sababu si utakuwa na akiba. Hivi nadhani mkitembea mjini huko mkaona majengo marefu na kadhalika, hawa watu hizo hela wanazitoa wapi?
Si wanazitoa kwenye watu ambao wameweka akiba, waenda kwenye mabenki wanakopa, wanajenga, wakipata hela wanarudisha, si ndio? Na ndio maana nchi yoyote yenye akiba kubwa ni nchi ambayo inapiga hatua kubwa ya maendeleo. Sisi kwetu akiba bado ni tatizo, sababu katika kila shilingi 100 ambayo inakusanywa na Tanzania ni shilingi 16 tu ndo zinawekwa akiba. Wenzetu Korea ni shilingi 50.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.